Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wanahabari, Waislamu, wasiokuwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, na wote mnaonishuhudia leo, nataka kuwanasihi kwamba kumefika wakati wa kurejea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mungu saa zote, wakati wote, katika mahala mbalimbali, katika sehemu zetu za ibada, katika sehemu zetu za hafalati mbalimbali na hadhara mbalimbali ambazo tunaweza tukawa tupo katika hadhara hizo, kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mambo ambayo tunaona yanaweza yakatukabili. Mwenyezi Mungu atuondoshee mashida tuliyokuwa nayo, maradhi, atuondoshee makero yanayotuzunguka yaliyo ndani ya nchi yetu, bali na nchi ambazo zimetuzunguka vile vile. Mwenyezi Mungu atuondoshee. Kwa ninatoa nasaha kwa wote kwa ujumla. Kwanza tuondosheni hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa sana katika jumla ya magonjwa, ni hofu. Humo ndani ya vitabu ugonjwa uliotajwa na wanazuoni unaitwa ugonjwa wa hofu na ugonjwa wa wasiwasi. Ugonjwa huo kazi yake ni kumaliza vile vile nguvu za mwili, lakini na kudhoofisha mwili na kumfanya mtu awe na wasiwasi na kumpelekea baadaye kuangamia kutokana na ile hofu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotakiwa tulifanye ni kuondosha hofu. Hakuna haja ya sisi kuwa na hofu katika nchi yetu kutokana na maelezo mbalimbali yanayoweza kasikiwa. Tusitie hofu katika jambo lolote, na kubwa katika yote tumtegemeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza Makureishi juu ya neema ya kuondolewa hofu, kwa Mwenyezi Mungu aliondoshia hofu katika ishara ya kuonesha kwamba hofu ni jambo kubwa sana, na hakuna haja ya kuwa na shaka na hofu ya aina yoyote kwa jambo lolote, kwa sababu hakuna jambo linalopita isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria. Lakini sio kuwa na hofu tu, pia kuwahofisha watu wengine. Hatutakiwi tuwe na hofu sisi wenyewe, lakini hatutakiwi vile vile kuwahofisha watu wengine, kwa sababu hayo yote ni katika mambo ambayo yasiyofaa na yanayoweza kutuletea madhila makubwa katika nchi yetu. Lakini pia tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ana mambo yake aliyokadiria, akiyakadiria mambo hayo hupita, lakini akiombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapana shaka jambo hilo huondoka. Nasaha zangu, tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli alivyotunasihi kwa muda mrefu juu ya kuchukua tahadhari mbalimbali na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya ambao wao siku zote wanatuelekeza namna gani ya kuweza kufanya na namna gani ya kuweza kujikita kwa kuwa watu safi na kwa kushikamana na mwongozo wa Wizara ya Afya vile vile. Na tusikubali vile vile kuyumbishwa. Sisi lazima tuwe na msimamo katika nchi yetu na tusikubali kuyumbishwa. Turejee sana waumini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bali Watanzania wote, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu, tufanyeni dua kwa wingi, na ninawaomba mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mitaa, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, taasisi mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla, ninawaomba tufanyeni dua. Ndio jambo kubwa. Hakuna ibada kama dua, hakuna ibada kama kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati wowote, katika wakati usiokuwa na matatizo unatakiwa umuombe Mungu. Sikwambii katika kipindi ambacho kuna matatizo. Unatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume yote imerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuomba juu ya matatizo waliokuwa nayo na Mwenyezi Mungu akawaondoshea. Kwa hiyo tuendeleeni na swala letu la kunuti kwa wale Waislamu na kufanya dua katika hadhara mbalimbali na katika shughuli zetu mbalimbali, Muislamu mmoja mmoja, makundi ya watu. Na saha hizi ni kwa Tanzania wote, kila mmoja kwa namna yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo tuliyokuwa nayo, na haya tuliyokuwa nayo insha Allah Mwenyezi Mungu ataondosha kwa haraka. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuitikia dua za wenye kujitupa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushike maagizo tuliyoagizwa, tukamatane na dua, tukamatane na maombi mbalimbali, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia na kuacha kudhulumiana na kuacha mambo mabaya ambayo yanapelekea Mwenyezi Mungu kumisaliti na masuala mbalimbali. Mwenyezi Mungu atukubalie juu ya yote haya tuliyozungumza. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.